Shekhe anasema watoto wa kiume ndo wanakuwa watumishi, na hii sijasema kwamba ndo sahihi. Nimesema kuna baadhi ya mashekhe, kauli za wanawachuoni wanasema hivyo, watoto wanaofariki wakiwa wadogo, wale wanaokuwa wanafariki na ugonjwa wa akili wamezaliwa nao, hawa hawaadhibiwi, hawakuja katika maisha ya taklifu. Kwa hiyo huenda hawa Allah ndo akawafanya watumishi wa watu wa peponi. Lakini Allah anaumba analolitaka, anaweza akaumba wengine kama anavyoumba hao mahur laini. Hur laini si wanawake ambao hawajaja hapa duniani. Kwa hiyo tunao wanawake wa peponi katika wale wake zetu tulioondoka nao, na kuna mwingine anaenda peponi hata mkewe hakumpata, mkewe mtu wa motoni. The opposite is the case. Na kuna wengine wanawake ni watu wema wanaenda peponi, waume zao wakorofi wanaenda motoni. Je, huyu mwanamke akakae mjane? Hakuna mtu atakayekaa mkiwa au mjane peponi. Kila mwanamke atapata mume na kila mwanamke atapata mke. Sasa ukiniambia nipige mahesabu kwa mujibu wa sensa zetu siwezi kujua. Umenifahamu vizuri? Wallahu a'lam, Allah anajua. Lakini hakuna maudhi yoyote peponi. Kila mtu ataishi maisha mazuri yasiyokuwa na dukuduku. Tunaambiwa katika wanawake wa kupigiwa, katika wanadamu wa kupigiwa mfano kwenye ukafiri ni mke wa Nuhu na mke wa Lut. Sasa kama Nuhu kakosa mkewe peponi, atakaa msela? Akai msela, ataoa tu wake wengine, kwa sababu wako hawa hawa tunaondoka nao duniani, wake wema, waume zao wakorofi, mume kaenda motoni, je na yeye akae? Anaozeshwa kule peponi mtu mume mwingine. Kwa hiyo hayo mahesabu ukitaka tufanye resho, mimi sijui mahesabu hayo. Ndio maana tunamalizia kusema wallahu a'lam, Allah ndo anajua zaidi. Maswali mengine sijui kuyajibu. Haya magumu na mie. Lakini huyu mtoto si mwenye baba yake Joni, kwanza anahukumiwa Joni, lakini mtoto wa Joni kapewa ofa, kafikia umri wa taklifu, akili yake timamu, si aamue baadaye. Akifikia umri wa taklifu akimfata baba yake,
Hawa wanakufa wachanga, hawa wanakufa.
anayekufa mchanga, kwanza panapita hukumu, panapita hukumu. Na Allah ni muadilifu, atafanya uadilifu wake. Kama kwa mfano Allah alivyosema, innakum wama ta'buduna min duni llahi hasabu jahannam antum laha waridun, nyinyi makafiri na hivi mnavyoviabudia badala ya Allah mtakuwa ni kuni za motoni. Kwani mtu kafinyanga sanamu, kachonga sanamu, lile sanamu lilitaka lichongwe, liwe sanamu na liabudiwe? Kwa nini Allah akalitie motoni sanamu? Au kasema waquduha nasu wal hijara, watu wanauliza mawe yamekosa nini? Mawe yenyewe ndo hayo. Sasa kawaambia nyinyi mmechoka kulinganiwa duniani na mmelinda waungu wenu dhidi yangu. Sasa nyinyi na hawa waungu wenu ninakuwekeni nao motoni pamoja, kama mlivyowaomba duniani waombeni na huko msevu. Ni maamuzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sanamu halikutaka, sanamu halikuwa na akili. Maamuzi yake kaamua, ninakuwekeni nyinyi na hawa waungu wenu pamoja, waombeni tu msaada mutoke. Sasa anaweza kuachia along'ang'ania mwanawe. Wewe hujapata mitihani iliyotufika hapa kwa kusilimisha watu. Wenyewe ukiwasilimisha watu wao wanakuwa wakali. Mtu ana akili timamu, umempa hoja, kakinai hoja, kafanya maamuzi. Mtu mzima mwingine tifu linaanguka. Sasa Allah ni muadilifu, nimesema atafanya uadilifu wake kwa hayo. Hayo tunamwachia mwenyewe. Mfahamiana? Haya. Generally Qur'ani inatuambia wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, hakuna umma wowote, yani jil generation ya watu ambayo haikupata message kutoka kwa Allah. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhirun, hakuna umma wa watu ambao haujapelekewa muonyaji. Umma zote waonyaji walikuja. Sasa kwa mfano swali unaloliuliza sasa hivi watu wanatangaza habari za Muhammad dunia nzima, wengine wanauawa kwa sababu hiyo, wengine wanadhalilishwa kwa sababu hiyo, lakini wengine huko mikoani hata hawana habari na kinachoendelea. Ndo swali lako la msingi. Je, wale wa huko mikoani ambao hawajafikishiwa dini wataadhibiwa na hawajui kitu? It's none our business. It's none of our business. Allahu a'lam. Kwa hiyo kuna mambo ni makosa yetu sisi. Kama mimi nitakuwa ninafahamu jambo lakini watu wangu siwaambii, watanishtaki kwa hilo, kosa linakuwa langu mimi, kwa sababu ujumbe upo na unapaswa ufikishwe kunakohusika. Wafikishaji wakabania, inakuwa kosa la wafikishaji. Hata huyo mtume mwenyewe kafanya kazi huko huko kwao tu Arabuni, lakini message yake imesambaa dunia nzima huko, kwa sababu watu waliacha yao kwa kufata agizo lake, fikisheni. Watu wamesafiri. Tunasikia kuna makaburi ya maswahaba mpaka China huko, mpaka Uturuki, mpaka Spain, makaburi ya maswahaba mpaka Urusi, watu wamefikisha. Sasa sisi ndo jukumu letu kufikisha huko Irangi, Songea, Dodoma, Kigoma, Kagera. Ni jukumu letu sisi kuwafikishia. Kukubali na kutokukubali sio kazi yako, lakini kule kufikisha ni lazima. Kwa hiyo zama zetu hizi ni zama za Mtume Muhammad, lakini kisha kufa, na baada yake tumeambiwa hatoletwa mtume mwingine, na baada ya Qur'ani hakutoletwa kitabu kingine. Kwa hiyo ni kazi yetu sisi tulio hai kuhakikisha message inafika kwa wahusika. Wallahu a'lam.